Na peut dire Sud Kivu bien sûr, mais nako même chose. Sasa ni même situation na sie. Sasa kwetu kuko particularité yenye naomba peut-être naye kuisouligner. Kuko batu wanaitwa Balulu. Balulu nabo ni banilotique sawa si. Kuko Balulu ambao biko mu Uganda na kuko wenye biko mu Kongo, mu territoire ya Mahagi. Kuko batu wenye wanaita Wakakwa na Walugwara, biko mu territoire ya Aru, nayo ni ndani ya Ituri, parce que Ituri iko constitué na 5 territoires. Kuko territoire d'Irumu njo kwenye sie tuko, kuko territoire ya Djugu nako Bahema biko, na kuko territoire ya Mahagi, kuko territoire ya Aru, kuko territoire ya Mambasa. Mais Mahagi iko na batu ba Balulu benye biko kote ya Uganda na Congo. Aru iko na Balugwara Wakakwa benye biko kote ya Uganda na Congo. Souvent nasikia lakini wanasema si njo turudie Uganda, lakini wengine habana shida. Donc unakutana kuko problème ya discrimination yenye iko kama ni haine yenye ilishaingia sana ndani ya watu na inaonyesha kama huyu hayuko mwenzangu, huyu ndio mwenzangu. Ndio problème yenye tuko naye sana Mwituri. Mais pour vous dire que tuko watu ya pale, on n'a pas droit ya kujijustifier. Ukiingia mu 450 langues non tribu za Ituri ndani za Congo, utakuta tuko ndani. La preuve en est que mimi nawaambia tuko na 7 chefferies na secteur moja na 51 groupement, 909 village. C'est-à-dire hatuko bageni. Mtu mwenye yuko mgeni hawezi kuwa na 910 de village.
Imyongo y'iwacu uziye igihe.
Ibihe byiza kuri wewe udukurikira umunsi ku munsi aho muherereye mwese. Amjambo na karibu wapendwa watazamaji, nje nitwa Bonfils Gapangwa Muhumure kuri BMC Radio and TV, ndi kumwe na
Byamungu Etienne kuva kuri Mend Mind TV.
Turashaka ngo tubakore surprise ku mutumirwa dufite. Murabona umusore mwiza wambaye isapu na comportement ye. Uyu mugabo ni umwe mu bantu babaye muri semina y'abanyamategeko bavuye ahatandukanye ku isi, nanone n'abavictime b'Abanyamurenge, Abatutsi bo muri Nord ndetse n'Abahema. Uyu rero akaba ari umuhema. Murabona ko rwose iyo bavuga ngo Abahema baravukana n'Abanyamurenge, ntawabatandukanya. Reka tumuhe ikaze abaramutse mu Kinyamurenge kwanza twumve. Yes, ariko na II turahuye nawe ari hano, ari busy cyane mu kazi kenshi.
Yes. Rwose ni ya gahunda yo gukomeza gukurikirana ibikorwa birimo kubera hano Karen. Byanga byakunda tugomba kuhababera nk'abanyamakuru banyu, ntabwo twabatenguha. Rero nshimiye timu tukomezanyije gukurikirana bino bikorwa, aribo BMC ndetse na Mend Mind. Nje nitwa Rutebuka Justin, nkorera ikinyamakuru IITV1 and Radio. Rero mushitsi wacu, ndumva mwari mubajije akabazo keza cyane, twahita dukomereza aho ngaho.
Bro, unaweza kujipresente, tuisha sahau Kiswahili ya Kongo, lakini jipresente kama utajipresente kwa Kiswahili ama muri ururimi dukoresheje tutamelange tu tukiongea.
Okay. Bon, hivi acha nifanye presentation kidogo na Kinyarwanda ndio yenye naweza jua, lakini pengine nitaendelea na Swahili.
Yes.
Njyewe amazina banyita Bosco Ndaura, tuye muri Bunia, Bunia donc muri Congo, Bunia mu province ya Ituri. Njyewe ni Muhema. Pale Kinyarwanda nakuwa nguvu sasa. Yes, niko Muhema, niliishi Bunia, njo kwenye tuko Bunia. Je pense que mnajua iko ndani ya province ya Ituri. Ituri ilikuwa zamani ndani ya Grand Oriental. Wazee wazazi wetu nawaza wanajua sana Grand Oriental, na sasa ilishaka kuwa découpé. Unatoka mu 4 province, province ya Tshopo, province ya Bas-Uele, Haut-Uele na Ituri. Na sisi tuko Wahema, tuko pale, tuko Ituri. Lakini gisi mnaona Hakuna différence kati yangu na nyie.
Hakuna vraiment. Il y a un monsieur que je vous ai montré hier, je pense.
Yes. Oui. Oui.
Suliona mnafanana sana.
Tunafanana kabisa, na nilikwambia naomba mimi namtafutisha, pengine naye ni ndugu yangu indirectement.
Nitamwomba permission akikubali.
Oui.
Ile photo tutaionyesha hapa kisha ba comparer quand même, hein?
Kabisa kabisa.
Il y a un monsieur vraiment, mais son père il est soda.
Oui.
Je pense que
Ametembea. Wacha turudi kwa mazungumzo. Tumekupata katika mazungumzo ama enquête ambayo inafanywa na baavoka pamoja na bavictime. Je pense que umekuja pamoja na bavictime. Vraiment watu ya kwetu bamingi wanataka kusikia kiso lehema, kwa sababu tunasikia Wahema wanauliwa kama vile watu wa Nord ama Wanyamulenge wa Sud Kivu. Unaweza kupartager na watu en bref histoire yenu ya Wahema?
Asante sana. En fait, Wahema histoire yabo kifata tulifika mu vague mbili. Mwile vague mbili, lakini situation ya kwetu ndani ya Ituri, massacre contre Wahema ilianza 1911. 1911 kulifanyika massacre, kukakuwa ingine ilifanyika mu 1966, kuko ingine ilifanyika 1975, kuko ingine ikafanyika 1980 82, kuko ingine ikafanyika 92, 90 92, na ingine ikafanyika 98 mpaka 2003, na yenye tuko ndani saa hii ilianza 2017 mpaka leo. Na ile massacre normalement ukitafuta raison, hakuna raison yenye kunatia watu biko nakufa. Unasikia wanasema no, nyie hamuko watu hapa, murudie kwenye mulitoka. Souvent wanatuambia tulitoka Uganda. Ukweli iko naongea Kihema yenye iko relative sana na lugha mwa yenye iko Uganda. Kuko wa Toro na wa nani Wahima na kuko Wanyankole vile tunaongea, wakiongea mimi nasikia nao tunasikiana, sauf kuko ka différence kidogo.
Wahima.
Alors à chaque fois wanasemaka sisi tuko watu ya kule, turudie kule. Sasa ile discrimination inaacha vitu binaendelea kuwa mubaya sana. Alors que ndani ya Ituri Wahema tuko na 7 chefferies na secteur moja. Tuko na 51 groupement. Tuko na 909 village. C'est-à-dire hatuko batu bageni.
Wageni.
Na ukifata histoire, vague ya kwanza yenye ilivuka nani ilikuwa 1470. Ndio vague ya kwanza Bahema walifika Mkongo. Na histoire ya Kongo gisi tunaijua, hakuna mtu mwenye alikuwa pale Mkongo. À part wa pygmées, si bote tulitoka quelque part. Ina dépendre na pays limitrophe gisi mnaelewa, mnawaza Kongo iko na 9 pays limitrophe. Na kila pays yenye iko karibu na zile ma frontières, souvent wanaongea lugha huku na huku. Unakutana wenye viko karibu na Zambie, entre autres wenye viko Mkatanga wanaongea lugha, wanaelewana rahisi sana na watu ya Zambie. Il y a des moments aussi Bakongole ba mingi biko Zambie na vingine biko nani. Ukikamata exemple ya nani ya Angola, même chose. Ukikamata exemple ya Kinshasa yenye iko karibu na Congo Brazza, même chose.
Rwanda.
Rwanda yenye iko karibu na Nord Kivu na peut dire Sud Kivu bien sûr, mais nako même chose. Sasa ni même situation na sie. Sasa kwetu kuko particularité yenye naomba peut-être naye kuisouligner. Kuko batu wanaitwa Balulu. Balulu nabo ni banilotique sawa si. Kuko Balulu ambao biko mu Uganda na kuko wenye biko mu Kongo. Mu territoire ya Mahagi. Kuko batu wenye wanaita Wakakwa na Walugwara. Biko mu territoire ya Aru. Nayo ni ndani ya Ituri parce que Ituri iko constitué na 5 territoires. Kuko territoire d'Irumu njo kwenye sie tuko, kuko territoire ya Djugu nako Bahema biko, na kuko territoire ya Mahagi, kuko territoire ya Aru, kuko territoire ya Mambasa. Mais Mahagi iko na batu ba Balulu benye biko kote ya Uganda na Kongo. Aru iko na Balugwara Wakakwa benye biko kote ya Uganda na Kongo.
Souvent unasikia lakini wanasema si njo turudie Uganda, lakini wengine habana shida. Donc unakutana kuko problème ya discrimination yenye iko kama ni haine yenye ilishaingia sana ndani ya watu na inaonyesha kama huyu hayuko mwenzangu, huyu ndio mwenzangu. Ndio problème yenye tuko naye sana Mwituri. Mais pour vous dire que tuko watu ya pale, on n'a pas droit ya kujijustifier. Ukiingia mu 450 langues non tribu za Ituri ndani za Congo, utakuta tuko ndani. La preuve en est que mimi nawaambia tuko na 7 chefferies na secteur moja na 51 groupement, 909 village, c'est-à-dire hatuko bageni. Mtu mwenye yuko mgeni hawezi kuwa na 910 de village. Donc ndio problème yetu tuko nayo. Alors massacre ingali inaendelea mpaka leo, na ile massacre kwa wingi iko en complicité na gouvernement, parce que tukamate hii ya 2017, depuis ilianza hakuna siku si tulikamata silaha kupigana. Tulisema tuko na institution. Zamani 2098, 2001, 2002 hakukuwa vraiment institution yenye iko, parce que nchi ilikuwa iko divisée na ile système, kulikuwa RCD, kulikuwa MLC, kulikuwa ile parti ingine ya Kinshasa, magroupe zilikuwa za mingi. Alors na ndio maana tulijidéfendre, mais cette fois-ci tulisema non, on a un gouvernement, acha tufanye gouvernement confiance ipime kufanya nini, kutusaidia. Mais depuis 2017 mpaka leo tuko naenda miaka 7, tuko nakufa kila siku, na à chaque fois wale watu wakati wanakia fanya massacre wanapita ndani ya FARDC, na ya des moments basoda ba FARDC bana baaccompagner. Donc unakutana ni montage yenye gouvernement congolais iko naifanya, na tuko déçu parce que tunaifaire confiance, mais yeye en retour ingelipashwa tusécuriser, haitusécuriser. Aspect ya pili, non seulement kuua watu, mais biko na détruire culture yetu na économie yenye tulikuwa nayo. Muhema ukiuliza partout watu ni mtu mwenye iko commerçant, ni mtu mwenye analima na ni mtu mwenye anafuga ng'ombe. Depuis 2017 ilianza mpaka leo tulifanya comptabilité ya ng'ombe zenye bametubebea. Anabeba ng'ombe ina affaire ya 84 352 seulement mu intervalle ya 6 ans. Vous comprenez que ile ni économie yenye ingelipaswa kusaidia nchi, parce que kwetu normalement watu walikuwa wanazaliwa, comme vous le savez, hatukuwa na besoin ya kazi, mtu na jiorganiser na ile ni économie. Hata hapa Kenya mimi nawaza maziwa ni économie ya nguvu sana, ng'ombe ni économie ya nguvu sana, mais gouvernement yetu haione ile. Na zile ng'ombe ukizifuatilia, à chaque fois zilikuwa zinaenda, unakutana zina nyama zinatoka pale zinaenda mpaka Kinshasa, c'est-à-dire ku complicité réelle ya gouvernement. D'une manière générale, ndio situation yenye tunaishi ndani ya Ituri ile.
Avant cela, peut-être mi naweza penda turudie nyuma kidogo ku culture yenu.
Yes.
Unasema muko watu ya kuélever, watu ya bacultivateur, mais kuko zile mamila za tuseme za Wanyamulenge, hiki kinakataziwa, tunaishi hivi, on s'organise comme ça, comme cela. Culture ya Bahema inakuwaka ile culture ya ndani, hein? Des valeurs et des antivaleurs chez les Hema.
Point ya culture iko vaste sana, lakini nitapima kutoucher certains points. Kwetu normalement kubazee yetu, mtoto akizaliwa, mtoto kiana alikuwa anaeneza miaka 14, 15, wanamtafutia mwanamke. Kawaida ilikuwa hatajua mwanamke watamtafutia.
Excusez, pour vous aider, unajua culture
Oui.
Iko vaste.
ni vaste, ni maisha yote, lakini wacha tuseme
Oui. Aha, peut-être ça.
surtout munakula nini Wahema, ni nini hamkuli, tuseme kuoana, les cérémonies surtout de dot na kuvala, hiyo yote inaonyesha culture, surtout kwa zile point tatu.
Ah, ok. Ah oui. Ah, ok. Acha nianze na ya kuvala.
Alikuwa ameanza vizuri sana.
Lakini anzia hapa
Alikuwa kwa harusi.
Alikuwa kwa harusi
alafu ukuje huku.
Alikuwa kwa harusi.
deja.
Awe usu hata acha niendelee na ile harusi.
Endelea, endelea kabisa.
Kwetu harusi gisi nilisema kijana akieneza miaka 13, 14 kwa ile wakati walikuwa wanamtafutia mwanamke. Wakisha mtafutia mwanamke, lakini yeye hatajua mwanamke mwenye ataoa.
Wow.
Nyinyi ni Wanyamulenge. Wewe ni Munyamulenge bwana.
Mwanamke kiana atajua ule bwana yake, ama bibi atajua nani, kijana atajua bibi yake na bibi atajua bibi
Wakionana.
Hiyo ile siku.
ile siku. Yes. Familia yao itakubaliana kule, wanaikala. Na zamani ilikuwa washanga ndio walikuwa wanatafutia msika bwana. Wakishaenda, wakishaona msika ya mtu, wanatuma sasa mtu ya sisi tunaita kuenda. Wanatuma mtu kuenda kujiprésenter. Anakuya, akishafika watatuma kwanza habari kama tuko nakuya juu ya kuomba msika yenu. Ile habari ikifika wanakubaliana kwa siku. Wakisha kubaliana kwa siku, wanaenda sasa wanakamata quelques représentants ya kwabo wanaume, wanaenda kwabo fille.
Wow.
Wakishaenda huku wanatayarisha kitu kidogo, wanatayarisha chakula yetu ya kawaida kuile circonstance. Walikuwa wanakamata nyamunyo hii ndizi, yes, kitoke, yes,
Ndizi, kitoki.
Samunyu.
si tunaita nyamunyo. Sasa ile kitoke wanaikamata, wanaipiga na mateka tu, wanapiga na nyama, wanapiga na kaugali kidogo na chakula ingine na maziwa. Mutakuya ile familia yenye inakuya kuoa, mkubwa ya familia akifika, kitu ya kwanza wakisha salimiana, wanapokea kila kitu, avant anze ongea, anapiga magoti chini kuomba sasa mwanamke. Antuka pale ni ifo anabembeleza ile familia, sie tunakuya kuzaliwa kwetu, haiko kusema tunakia oa, tunakia zaliwa ndani ya hii familia.
Même chez nous.
Wanabembeleza beau-père kuona bapatie nini mwanamke fille pale.
Fia.
Wakisha jimettre d'accord, ndio sasa wanatoka wanaenda fanya nini? Wanaenda kula. Après cela kuko étape yenye batakubaliana juu ya umukaga. Umukaga donc ya kukata mali. Wakisha kubaliana ndio ile
Avant ya kupeleka fia.
avant kupeleka fille,
Kukosha.
Gukosha.
Munakubaliana juu ya siku ya kwenda kata mali.
Hiyo kwa kilugha yenu inaitwa hiyo
Hiyo kukata mali.
ya kukata mali.
Tunaita umukaga.
Mkaa.
Yes, umukaga. Sasa siku ya kwenda kukata ile mukaga, wanafika na magongo
Na nini?
na
Fimbo.
Fimbo.
fimbo, yes.
Mnatembea na fimbo kwenu?
Tunatembea na fimbo kwetu.
Wow. Haraka mama.
Yes, tunatembea na fimbo kwetu.
Okay.
Very interesting.
Wakishafika na ile fimbo, belle famille kwenye munafika, banaenda banapokea ile fimbo, banaitia quelque part. Taonesha kama muko bachungaji.
Wow.
Wakisha itia, munaikala sasa munadiscuter. Kawaida leo kunakuwa utofauti za kidogo na huku siku za nyuma.
Tamu.
Siku za nyuma kulikuwa unaona, sio kwetu, par exemple kuko maclan, kuko Waihango, si bote ni Wahema, lakini tuko na Waihango.
Yes.
Ndani ya Waihango kuko 12 clan, zile 12 hazitaoana, ni sawa ndugu.
Mirarama.
Ah oui.
Kuko Wahinda, Wahinda, yes.
Wahinda.
Oh.
Na sisi tuko nao.
Ah oui.
Kweli?
Eh oui.
Wewe ni Muhinda ama?
Mimi ni Mwihango.
Okay.
Sasa Wahinda ni wajomba wangu sasa.
Oh.
Wahinda hao nao wako na six clans au katikati yao zile
Hawataoana.
Ah oui.
hawataoana.
Il y a des sous-tribus quoi, des sous-clans.
Ah oui.
Ah oui.
Aha.
Ni familia hizo, ni mafamilia.
Ile ni mafamilia.
C'est du tabou.
Kuko oui.
Ah oui.
Kuko wenye wanaita Wayage au wako na mbili. Kuko wenye wanaita wa nani, hawako sana Wayage, hawako, wako proche na Wayage lakini sio karibu sana.
Ah oui.
Na kuko Wavyasi, oui, Kuko Wabiasi, kuko wa nani, wa Batalemwa,
Au wote mnaongea lugha moja?
sote pale tunaongea lugha hii.
Mhm.
Kuko Watalemwa, kuko wa Ndishongo,
Bayashunga.
Bajanisha.
Ndari kujanisha.
kuko wa nani, watu wa Sota na Sauti
Anemo maklaza karibu hazioani kama kwetu, hata
za karibu, yes.
Oh.
Aha.
sisi ni hivyo.
Sasa zile maclan ziko za mingi. Sasa na si kwetu, wakati unaenda oa hamutaoa mwile maclan mnaoa wa yes.
Kwa wengine.
Halo, turudie kwa ile wakati mtu unafika mnaenda ikala kuongea. Sasa nilikuwa nataka leta zile maclan, kuko wakati maclan zilikala zinafanya accord. For example, sie tuko Waihango watu wangu. Tunafanya accord na Wahinda wa Ndumwanga. Kama watoto wetu kama tuko nataka uana mkaga yetu mali yetu tutakuwa tunapewa kwetu, par exemple kwa ng'ombe 9
Mhm.
na makabila zingine zilifanya vile, lakini leo vitu vinaenda vinabadilika na tamaa inakuwa urafiki ama upendo ile wazee wetu walikuwa nayo inaenda inaisha, watu wanaanza panda.
Ya kitambo.
Zamani mie kuzaliwa nilikuta mkaga ama mali kabisa ya kupewa kwetu ilikuwa ng'ombe yenye iko mingi sana, ng'ombe 16.
Wow.
Leo hii inafika na ng'ombe 20, 22.
Wow.
Na depend na jinsi watu wanakubaliana. Alafu wakati watu wanakuja, mnakubaliana kwa ile mkaga, mkisha kubaliana mnarudia tena. Ile si étape ya pili. Kulikuwa ya kwanza ya kuenda, ya pili ya mkaga. Sasa kuna bakia étape ya tatu ya kuleta mali. Mkisha kubaliana ndani ya ile ng'ombe, ng'ombe zilikuwa na catégorie. Kuko manyana, ile ng'ombe ya dike.
Inyana.
Nyana.
Kuko si tunaita nyana.
Mnaita manyana? Na sisi ni nyana.
Aha, na si tunaita nyana.
Aha. Nyana.
Na kimasa.
Wow.
Yes.
Na
Dume
Dume tunaita enimi.
eh?
Enimi.
nini?
Aha.
Yes. Ile mama ya ng'ombe tunaita jigidza. Na bon, nimi inakuwaka tu moya, sauf tunaleta catégorie
Kale kadogo kamezaliwa leo mnakaita?
Kamezaliwa.
ako tunakaita tu akanimi.
Ah.
Akanimi.
Agatavu.
Umutavu.
Si tunaita akanimi. Mena inaenda gisi inatosha meno, unaicategoriser na ile
Hata na sisi.
Mnatoaka mapembe ya ng'ombe.
yes, ina.
Mhm.
Unajua kutoa?
Si hatuzoei kutoa pana.
Mm.
Ile za kitambo.
Mhm. Mm.
Alafu bana categoriser muile ya kuoa, wanaleta catégorie. Ataleta nyana ota, wanaleta dume mmoja.
Ng'ombe.
Ikiwa ng'ombe 16 par exemple, dume itakuwa hii moja tu, hii itaenda sawa ya kuzalia hizo zingine.
Kuzalia hizo zingine.
Yes. Wataleta mama ya ng'ombe hii moja, na hizi zingine zote kumi na zikikuwa 16, 14 sasa
Isha. Zenye hazijazaa.
zenye hazijazaa. Na umo kuko catégorie mbili, kuko zenye wanaita nguruka maziwa zenye zinataka pandia, zenye ziko karibu kupandia.
Okay. Isha.
Yes. Na kuko zingine zenye zinaenda zilishapandiwa ziko na mimba tayari. Aha. Zile nazo ziko. Mnakubaliana kwa ile sasa ndio mnaenda
Zifite amezi.
Zihaka.
Zitwite.
Zihaka hiyo.
sasa mnaenda mnafanya nini? Mnazileta. Mkisha zileta siku ile ya kukuja na ng'ombe vile mnakuja na ile gongo toujours, ile fimbo. Hii si tunaita mwigo kwa lugha yetu, mwigo. Tukisha kuja nayo wanapokea, akisha pokea, kitu ya kwanza mnafika wanawapatia maziwa. Maziwa wanaiweka ndani ya mbinika mwa hivi ya asili, urubindi, tunaita urubindi.
Inatengenezwa kwa nini?
Na udongo, wanaitengeneza na udongo,
Oh.
Ng'inkono.
Mfano.
kisha wanaichoma kwa moto.
Yeah, ni inkono.
Wakisha ichoma kwa moto na baadaye kutia nani, kulikuwa system walikuwa wanaichamusa kwanza. Ile maziwa iko na harufu ingine tofauti na maziwa yenye mtu anakunywa kwa kopo.
Okay.
Iko na tofauti kabisa. Wanawapatia mnakunya, kisha wanawapatia chakula. Mais avant kufanya ile yote, bakisha kamata tu gongo wanawapeleka, mnawaonesha ng'ombe. Bakisha furahia ng'ombe, ça va, pale wanafika wanawapatia maziwa, chakula, Na kisha mnarudia sasa, ndio mnapanga programme ya harusi sasa.
Ya harusi.
Oh.
Mkishapanga programme ya harusi, mariage wakati itakuwa kwetu inakuwaka famille inabeba charge ya msika, wanatafuta nguo, wanavalisha msika yao, na kwetu ni vile vile. Na sasa ndani ya ng'ombe zenye ulipewa,
Kurongora.
ukipewa ng'ombe par exemple 16, aha, nani beau-père yako anaweza kurudishia ng'ombe tano ama anaweza kurudishia ng'ombe sita.
Ukioa 16. Wow. Aba bantu turavukana.
Alafu zile ng'ombe zinazo zinakuja na jina. Kuko ng'ombe ya kanzu, ya ng'ombe ya nane, kanzu ni
Ya msichana.
kanzu ya mzee, ya beau-père ya msika, kwa baba yake kijana sasa.
Okay. Y'igitwe.
Aha, kuko ng'ombe yenye bana ya maziwa yenye wanaletea, donc mama yake baba yake msika analetea beau-fils yake akamulie mtoto wake maziwa asiende lala njala.
Okay. Oh.
Kuko ng'ombe ya analeta ya tunaisema ya chakula, donc bale batu wakati watafikisha ile kitu basikose kitu ya kukula. Na zile ng'ombe zingine zinakuwaka tu ng'ombe zenye anapenda, anaweza zile tatu ndio zinakuwa na majina. Zile wakisha zikupatia unarudia nazo kwako na mnaanza maisha na mtoto na bibi yako.
Oh, nous avons la même culture.
Aba bantu turavukana ku bari gukurikirana kino kiganiro byenda n'abatumva Igiswahili. Ibijyanye n'ubukwe numvise 100%. Baranarongoranya.
En bref, mambo ya kuvala, kukula, tunasikia bakongomani wengi wanakula nyoka huko.
Si hapana, si hatukule nyoka. Chakula yetu de base ni mvungure, sijui huku kama unaita nini.
Mpengere.
Mpengere.
Mindi na madesu wanaichanga pamoja, tunaipiga na mateka.
Amadeso ni ibishimbo.
En dehors ya ile chakula ya chini ya udongo hatuchagui sana, yenye inatoka kwa udongo mingi sana tunakula, lakini manyama, kitu ya damu, hapa ndio tunachagua sasa. Kuko yenye tunapashwa kula na kuko yenye hatutakula. Sawa gisi anasema nyoka, nyoka si hatuikule. Wakisema makaku hatuikule.
Ah.
Na sisi pia.
Na ndani ya ile kuko totem, sijui kama totem si tunaita kwa lugha yetu ya Kizira. Donc
Kizira.
Ikizi.
aha, kuko manyama zenye tuko na partenariat nao. Sawa kwetu ni ngapi ile haupashwi kula,
Ah.
Hiyo sana sana hiyo naisikianga Rwanda.
even watu wengine wataikula.
Hivyo ndio kuna yenye huwezi ua.
Aha, yes, kuko yenye hawezi ua, hawezi ua, hawezi kula, mwingine muhema ataikula. Sasa na siku kwetu ndio vile viko kuko vraiment mavitu ya damu ndio tunachagua sana, lakini chakula ya udongo ikuwe madesu, mahole, viazi, miogo, ile tunakula, mchele antuka tunakula.
Oh.
Kama wakati wa conflit sociale kwa mafamilia hizo mnatatuanga kiaje?
Kukikuwa avant kukuwe conflit, chaque clan iko na comité yake
Okay. Sawa.
na oui.
Chef de famille.
Alors kuko problème yenye nakuwaka traité mu clan, ndani ya ile sous clan ikishindikana, munapanda ku clan ya Bahinda par exemple, gisi wako na six clan, wanapanda sasa ku ya Bahinda
Yes.
Hiyo umbrella.
yote. Pale ikishindikana, sasa kuko akatebe ambayo inasimamia Wahema.
Agate ama kitu.
Oh, yes, aha,
Na nyinyi mnaita, na sisi ni nde.
akatebe, yes. And kulugha yetu kabisa kiti tunaita entebe.
Na sisi ni hivyo.
Ah, ni kitu kimoja, ni kitu kimoja, sisi tunaita entebe.
Agate.
Sasa ile komiti ya Wahema Sud ambao wanaongea Kihema tunaita akatebe, c'est-à-dire kama kuko mzozo katikati yetu, inashinda sous-clan kuitraiter, famille inashindwa kuitraiter, inaenda mu clan ya Kabambi inaishindwa, sasa inafikisha mkatebe
Pamoja. Okay.
before iende kwa gouvernement.
Kwa gouvernement.
Ikisha shinda pale ndio inaweza endelea sasa.
Okay. Historia yenu ni tamu sana. Sana. Tungependa tuendelee kusikia, lakini juu tumekuja hapa kwa mambo ya shida ambazo mnapitia, ambazo ni sawasawa na za Wanyamulenge, za watu wa Nord Kivu kabisa. Tungependa kujua sana sana kwa nini hao watu wamependa kujiweka pamoja. Lakini kabla twende huko, ningependa kujua katika Wahema kuna watu ambao mko nao katika serikali ya Kongo, labda kwa siasa ama maaskari ambao wanajulikana wa vyuo vikuu.
Ndio, tuko na watu ambao kwa government sasa hivi. Numero 3 wa armée ya Congo ni ndugu yetu Muhema General Chalgonza. Tulikuwa na numero 1 wa la polisi mwenye aliremplace Bisengimana, alikuwa Muhema.
Bisengimana alikuwa Muhema.
Tuko na wakanos wako wameja na wengine, lakini sio wengi sana. Kwa government last time tulikuwa na gouverneur mwenye alikuwa pale yeye, lakini haiko Muhema 100%, iko 50. Tuko na watu ambao wako kwa government wako. Wako kabisa.
Ingine unaona ukienda Goma, Watusi wa Goma wamepitia changamoto kama hizo, lakini unapata wako na vikundi vya serikali ambavyo vinakuja kudefendre droit zao. Ukienda huko Sud Kivu kulikuwa Wagumino, et pour le moment kuna hao Watwirwaneho, c'est sont des groupes des autodéfense. Huko kwenu katika hizo shida za kuuliwa za vita, nyinyi munajidefendre aje ama muna survivre aje?
Unaona gesi nilisema hapa mbele, tulikuwa na reserve sana parce que tulikuwa najua objectif ya hizi vita zinaenda wapi, zitatufikisha wapi. Ilitutuma kufanya confiance na gouvernement, na kufanya ile confiance ilitukataza sisi kukamata silaha. Tukasema acha tutegemea government itatusaidia, lakini gisi tulienda tunaona vitu vinaharibika, vikatusukuma sasa kukuwa na magroupe, lakini zile group haziko fasi moja. Ni par exemple chefferie moya inajiorganize wa jeunes wa pale tu wanachunga usalama wa pale.
Na nini kutumia vifaa gani kwa kujilinda?
Wakati wa mingi tunatumia silaha tu. Na zile silaha kwa wingi tunaongea na FARDC tu ndio yao peke inakuwa. Sometimes wakati unaona Codeco ilikuwa inafanya massacre sana, inaua na FARDC. FARDC inakuwa inakamata vijana wetu, mtusaidie. Vijana wanaenda wanafanya, wanapigana na Codeco, au lieu ya FARDC kupigana naye, vijana ndio wanapigana. Hapa ndio tulienda tunajiorganize kidogo, na mpaka pale tungali pale pale, hatuya kuwa vraiment na un groupe ya autodéfense yenye officiel. C'est vrai kuko question ya watu wengi wanaosema Zaire, Zaire, Zaire ndio hao wa group. Hasa in general wanawaita Zaire, lakini wako kwa mahali mbalimbali.
Okay.
Hawako kwa fasi moja pana ama wako na nani moja pana. Unakutana Djugu tuko nao, Mahagi wako na Irumu wako, lakini hawako fasi moja pana.
Nimeona hivyo ni jana tumeongea Ituri, mmekuja watu wengi victims nimewaona, lakini tukiongea na wewe umeniambia kuna mnaongea lugha tofauti.
Yes.
Sasa uhusiano yako na hao wengine nimeona hao wengi ni gani?
Sasa Ituri gisi nilikuelezea, wakati Wahema walivuka mwile 1470 70 74, wengine walienda mterritoire ya Irumu, ndio waliendelea na ufugo zaidi, wanachunga ng'ombe. Kuko mwenye alienda Mnjugu, Njugu ilikuwa ya Walendu, ndio walikuwa nikala sana, akaoa huko.
Wakamix sasa.
Aha, sasa wakati alioa, watoto wakaendelea kuongea lugha ya pale ya watu ya wajomba ya waanko, na ndio maana unasikia kuko utofauti wa lugha, wanaongea lugha au wanaongea ya wajomba, na sisi tunaendelea kuongea hii ambayo tulitoka nayo huko. Even kuko mambo fulani fulani inabadilika, lakini ni watu wamoja, sote ni Wahema, vita ni moja, tunakufa sawa, Shida tu ni wengine wako Djugu, wengine Irumu, na Wanjugu wanaongea ile lugha ya Wajomba na sisi tunaongea ile yetu. Ndio maana unasikia kuko Wahema Nord ndio watu wa Djugu na Wahema Sud watu wa Irumu.
So Wahema wanaoana na tribi zingine za Kongo.
Kwetu kiasili hapana. Yes, kiasili hapana. Lakini sasa hivi unaona wasichana wetu leo hii wanaenda kuwa na mambo inabadilika mingi sana. Kuna watu Wahema wengine wanakomala kwa town, na mtu anakuja alikimbia Kampala for example. Anazaliwa pale, anakomala pale, mnakutana hii hapo tunapishana na nyinyi kidogo. Nyinyi najua hata akienda wapi atarudi huku huku tu.
Wanaolewa lakini culturellement c'est pas permis.
Lakini Culturellement haiko. Culturellement kwetu unapaswa olewa mfamii. Na mie for example, wakati nilikuwa naishi Goma na Gisenyi, nilipenda msika moya ya Masisi na familia ilikataa, ikasema hapana, watu si hatuwajui, hatuwezi, hautamoa. Kwa culture yetu, culture yetu, mimi napaswa rudia, baba yangu ndio atanitafutia bibi. Ndio vile vile.
Hata kwa sasa ni hivyo.
Na hata kwa sasa familia yenye iko ingali kwa msimamo ni hivyo. Unaweza kuwa na bibi wanasema hapana, si hatumtaki.
Naona kubali.
Naona kubali. Basi hautapingana na familia. Mwanamke kwetu ukimuoa haiko wako, ni wa familia yote.
Ni wa familia.
Munafanya divorce kwenu.
Divorce iko na iko karar. Leo ndio divorce inaanza.
Oh.
Ndani ya vitu ambavyo nilisema wanauza kwa kuletea, kwa kushindikiza mtoto msika, walikuwa wanauza matela, kitanda ya kulalia. Ile matela inamaanisha anaenda na kitanda yake, hana droit ya kurudia huku kwetu.
Wow.
Yes, atakuwa sawa mgeni. Hivi unaenda kwa bwana yako, unaenda jenga hii familia kubwa. Zamani kwetu wazee wa zamani walikuwa wanakunywa pombe, anapiga bibi, lakini hawezi enda. Akifanya nini hawezi enda, hata afanye nini kwa sababu alishaondoka naenda jenga. Lakini saa hii na hii masomo inakuwa na droit ya wanane ya droit de femme inakuwa ile ma parité inaleta vitu vinavurugana sana.
Alafu mwanamke wa Muhema akiwa veuve, ni mjane, kama bado hajakuwa mkubwa, yeye ni kiana kwanza, inakuwaje? Anaolewa na mwingine ama anakaa tu?
Culture inasema hivi. Mimi nikioa for example, sisi tunazaliwa tuko watoto watano, wasichana wawili na vijana watatu. Mimi nikioa, mimi nakufa naacha bibi yangu. Petit frère yangu ndio kuna droit ya kuchunga ule bibi. Bibi hatarudia tena.
C'est obligatoire.
À l'époque vile ndio ilikuwa. Leo gisi tuko nasema na hii vitu ya masheria binaenda binabadilika. Bibi anaweza sema pana, mimi simtaki, nitaishi peke yangu.
Sure.
Mais lakini kwetu à l'époque tunaita yao kuingira. Donc mimi nikikufa par exemple, petit frère
Anaingia.
ou soit petit frère naye akioa ye anakufa, yuko na devoir ya kuchunga bibi yake. Bibi hawezi rudia parce que bibi, mali na watoto ni vetu, tunapaswa wachunga.
Munakubali polygamy?
Polygamie inakubaliwa kwetu.
Oh. Alafu umejuana na Wanyamulenge na Watusi wa Nord Kivu wakati gani, na ulipowajua ni mahusiano gani ambayo umetambua kwamba yenu na yao yanafanana ama nyinyi muna ni ndugu?
Nilijua ya kwanza wakati ya AFDL, hapo ndio nilijua kuko Watusi wa Kongo na Wanyamulenge, na lakini kuishi nao kabisa ni à partir ya 2007. Hapo wakati nilienda soma nikakutana kuko Watusi wa Nord Kivu, kuko Wanyamulenge wa mingi tulisoma nao na tulianza kuongea nao sana. Kitu ya kwanza nikakutana kama hakuna difference kati yangu na mtu ya Nord Kivu ama Sud Kivu, hakuna difference kabisa. Physiquement ni watu wa moja, shida ni ile lugha tu Yenye mimi naongea naye hasikie na yeye anaongea sisikie, ni ile tu. Lakini ukienda kwa culture gisi tunatoka ona hapa ni culture moja.
Kabisa.
Tunaenda kwa mahusiano unakutana comportement byote ni vimoya. Sauf que hao wako mbali na sisi tuko mbali. Na watu wengi hawana ujuzi ama information kama kuko wa ndugu, lakini ni watu wa moja kabisa. Kuma culture, kuma comportement, raison pour laquelle même problème zenye tuko nazo sahi ziko mu Nord Kivu, ziko mu Sud Kivu na ziko huku kwetu. Même problème ya discrimination. Wanaona tu mtu ana huyu ni Mutusi, huyu ni Munyarwanda, donc ni discrimination. Tuko na même problème, raison pour laquelle tuko na devoir ya kujiweka pamoja hivi tuone kama tunaweza pigana vita moja.
Muko na espoir ya kwamba mkijiweka pamoja watu wa Nord na wa Sud na muendelee hii processus pamoja na baavoka. Nyinyi kwanza Wahema mnakubaliana kama communauté ya kwamba mnafaa kujiunga pamoja kama le communauté nilotique ou Tutsi, na unaona iko na espoir gani ikiwa ama avoka wataendelea kuongelea shida yenu ama kuakize shida wa nilotique?
Hao watu waavoka bila communauté zetu hawataweza. Ni kazi yenye tunapaswa fanya sie wote. Mi individuellement niko na conviction kama itawezekana, parce que kila kitu kinaanza na namba moja, ila hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ndio yenye tuko nafanya sahi na ilishafanyika. Je pense que processus hii Wanyamulenge ndio walianza 2020 je crois, 2020 21, na leo hii communauté tatu zinafanya nini, zinaikala. En tout cas espoir iko kama tunapashwa endelea na kama tunapashwa produire kitu ya mzuri. Ya nguvu sana ni kusensibiliser communauté zetu zote waadhérer mu ile vision na waelewe kama tuko na devoir ya kufanya vita hii moja, kwa sababu saa hii mtu akifika hapa, for example mimi na wewe tukienda Goma, majiwe yenye itakukula na njoo yenye itanipiga mimi. Tukienda Kisangani ama Kinshasa, majiwe watakupiga na mimi watanipiga. Sasa kwa nini tusifanye vita moja? Donc tuko na devoir ya kufanya vita moja kwa sababu tuko na même problème. Pour votre information, récemment tulikuwa tunafanya statistique ya watu wetu ambao wanafungwa. Tunakutana Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri. Tuko na plus ya 500 personnes wenye wanafungiwa kwa bure. Wengi wao ni wenye ni majeshi, hata wengine wajeshi wetu wa communauté zetu wenye biko opposé, hawapendi madémarches zenye tunafanya, wanadéfendre gouvernement, mais kwa mwisho wanafanya nini? Wanawafunga. It means que government ya Kongo saa hii haikubali, na sisi tunapaswa jiweka pamoja hivi tuendelee.
Nimeona mumekuja na wa victime au wa victime wenye mumechoisir mukakuja nao, mume wachoisir sur base de quoi?
Tuliwachoisir sur base ya ma actes zenye walitendewa huku, wenye walikufisha familia yao mzima. Saa ule mama mwenye alisema juzi jana plutôt, waliingia munyumba wakaua watu saba, yeye peke akapona. Tuliwachoisir sur base ya wenye waliperdre mavitu yao, mabien, entre autres sawa manyumba, magari, mangombe. Tuliwachoisir sur base ya ma actes zenye walitendewa. D'une manière générale, je crois ndio facteur yenye tulitembelea zaidi.
Ukiona Watusi wa Nord Kivu na Wanyamulenge, ni lesson gani unaweza ambia Wahema ndugu yako, kitu naona unaweza jifunza kutoka kwa Wanyamulenge ama kwa Watusi wa Nord Kivu?
Nitaanza na Wanyamulenge kwa sababu nini mnafanya interview hapa. Kuko kitu yenye iko riche sana kwenu. Ile recommandation haiko kwetu kwa Wahema peke, nitairecommander na wandugu yetu ya Nord Kivu. Mwizi communauté tatu, communauté ya Banyamulenge iko na umoja kutuzidi. So ni kitu cha maana sana kitu tunapaswa iga. Na kitu ya pili kwenu, even wengine wako Amerika, wengine wako Europe, wengine wako Afrika, mnajitahidi kukua ndani ya kitu kimoja. Hii vitu kwetu haviko.
Okay.
Nakutana wenye wako Kenya, hata kuko wa ndugu yetu Wahema wako hapa Kenya hawajui kama tuko hapa. Na walisikia habari kama tuko hapa.
Okay.
Hawakuja hata kutuona hapa.
Nakutana kuna ile manque ya unité, na ni recommandation yenye tapatia wa ndugu yangu wa Hema. Na mimi najua kuko kale ka crise de confiance kwa ndugu yetu ya Nord Kivu. En tout cas tunapashwa iga kwanza ile mfano ya umoja, ndio itatuletea nguvu sasa. Ndani ya umoja mimi nawaza upendo ndio inatia watu wanatembea pamoja. Yes. So vile vitu viwili kama haviyaingia ndani ya communauté yetu, itakuwa vigumu sana kuespérer réussite.
Mbele ya kufanya conclusion, quelle est votre idée kuma élection yenye itakuwa hapa karibu Mkongo comme victime Hema, na quel est votre point de vue kwa watu wenye wanasema wamechoka na vita, watu wa Est, il faut nchi ikuwe balkanisée, wakuwe pays indépendant, na wengine wanasema il faut que tujisoumettre ku l'État, tunégocier, imalize hii shida, tukae na amani?
Taanza na élection. Élection kwanza, mimi mwenyewe najua zitakuwa, kwa sababu président wa CENI alishavisema mara na mara kama hakuna moyen zenye ziko réunies kufanyisha élection. Preuve iko watu ya CENI walitumika kazi mingi habayalipiwa, donc chance iko kidogo sana élection zikuwa. Cha pili, kuko manque ya ile volonté. Donc gouvernement actuel, régime ya sasa inataka isukume watu mu glissement juu élection zifanyike même 2 ans plus tard, na ndio maana unaona ile mavita za Est ziko naendelea, ni façon ya kuhypothéquer ma élection zisikuwa. Raison iko la fois passée président wa CENI alisema ku France 24 ku plateau kama hawezi fanya élection na Nord Kivu iko attaqué, c'est-à-dire pour eux Nord Kivu tu njo kuko shida, alors que si kwetu Ituri kuko problème, Sud Kivu kuko problème, Katanga kuko problème, Kwamouth kuko problème, nakutana ke kuko crise ile, je pense que élection hazitakuwa. Na par rapport na question ya balkanisation, mais nature yangu siku yake sentimentale, hakuna importance ya kukuwa na Kongo yote mu carte na haitusaidie kitu. Raison pour laquelle Alingete, ule mtu wa IGF, alisema non, histoire ya Est, c'est-à-dire histoire ya Masisi, histoire ya Minembwe, histoire ya Ituri, au wanaisoma wanaisiona kwa télévision. Kinshasa haiko natusaidia, wanakuya tu kubeba mali wanaenda, wanakuya wanabeba mali wanaenda. En tout cas, par rapport na ile point, je pense que Congo ikikuwa balkanisée inaweza tusaidia. Iko rahisi mtu atoke Ituri afike Nord Kivu na atoke Nord Kivu afike Bukavu kwa siku 2 kwa gari, anatumia gari. Lakini kwa impossible mtu atoke hapa afike Kinshasa, unakutana ke kuko incompatibilité ya nguvu sana. Na logique comportement yetu huku ya Est na Ouest kwa vitu viwili mbalimbali. Namna ya kufikiria watu ya West, namna yabo ya kuikaa, namna ya kuishi na yetu huku kuko tofauti. Pembeni tukikuwa sie peke tunaweza jijenga vizuri zaidi ya kukuwa na wote pamoja.
Asante sana ndugu kwa muda wako. Asante mpendwa mtazamaji, nafikiri utaendelea kufuata maongezi tofauti ama interview tofauti ambazo tutaendelea kufanya en cours de cette session. Restez connectés et abonnez-vous sur notre chaîne. Merci.